Kama hatukumbuki ahadi za Mungu juu yetu, kama hatukumbuki matendo ya Mungu juu yetu, ni vigumu sana sisi kufika katika nchi ya ahadi. Katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 6 mstari wake wa 6 utaenda kuona namna gani Mungu aliwaahidi wana wa Israeli katika kinywa cha Musa, akiwaambia ya kwamba mimi Mungu wa Israeli nitawatoa katika mikono ya Farao, nami nitawapeleka katika nchi ile ya ahadi ili mupate kuniabudu. Lakini Mungu wakati alipotenda miujiza pamoja na Musa kupitia wana wa Israeli ili watoke utumwani, wana wa Israeli waliamini, lakini wakati walikuwa kwenye njia ya kwenda katika nchi ya ahadi, walianza kukata matumaini kufuatana na vibwengo au matatizo ambao walikuwa wakikutana nayo katika njia ile. Hii inatuonyesha ya kwamba tunaweza kuwa tuna ahadi ya Mungu juu yetu, tunaweza kuwa tuna mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu juu yetu ni mazuri sana, lakini tunaweza shindwa kufika kule tunapokwenda kwa sababu ndani yetu sisi hatukumbuki ahadi za Mungu juu yetu. Sisi hatukumbuki jinsi Mungu ametuokoa katika mikono ya shetani, hatukumbuki jinsi Mungu ametuokoa katika shida na dhiki, hatukumbuki jinsi Mungu alituokoa katika matatizo yetu, hatukumbuki maisha ambayo tulikuwa nayo jana ambayo Mungu ametutoa na kutuokoa mpaka kufika siku ya leo. Kwa hiyo tukiwa tunakumbuka mambo kama hayo, ahadi ya Mungu kwetu tutaichunga, na ile ahadi itatusaidia sisi kufikia kule ambapo Mungu anapotupeleka. Kwa hiyo ndugu mpendwa, chunga ahadi ya Mungu juu yako, kwa maana hiyo ahadi hiyo ndiyo itakayokufikisha katika mji ule ambao unaoweza wewe kufikia.